Ifahamu Teknolojia.
Ni kipindi ambacho kinaikutanisha jamii kubwa, yaani jamii kubwa ya watumiaji wa teknolojia ambayo inawakutanisha kwa umoja wa internet. Hiki ni kipindi ambacho tutajadiliana namna bora ya utumiaji wa mitandao ya kijamii na namna bora ya kubaki salama.
Huku ukisikia mikasa mingi wanayokutana nayo wakati wa utumiaji wa mitandao, huyu amepigwa hivi
Alikuwa hana pesa akakopa, akaambiwa kufanya nini, asema aachwe mwaka huo lazima ajenge. Kwa hiyo akaenda kwa wakala kuweka hizo pesa. Wakati anaweka pesa, wakala anambia subiri, asema tutagombana, naomba nitumie pesa kwa sababu tayari akili zake zishatekwa, atakuwa milioni 1, akataka kutoa 500,000, na akazituma pesa. Baadaye aipiga simu namba haipatikani tena.
na yule kashawishika vile.
Kaeka hela kama shilingi 15,000 kwa mara ya kwanza. Kitendo cha mimi wakala kumwekea ile hela, nilipofika sehemu ya kuweka namba ya simu, akawa yeye anajishughulisha na kuongea na simu, yani akawa yuko bize zaidi kuongea na simu kuliko ni kunitajia ile namba ya.
Kwa nini uendelee kupigwa mitandaoni huku ukidhalilishwa na kupata maumivu makali ya kihisia? Mara hujakaa vizuri unakutana na hili. Taarifa zisizo za kweli, yani fake news.
Ni kipindi ambacho kinawakutanisha magwiji na wabobevu katika utumiaji wa mitandao ili uzidi kubaki salama.
Cha kwanza kwenye kutumia internet au mitandao ya kijamii, inatakiwa yule mtumiaji kwanza awe na lengo maalum.
Kumbuka, kuruka kwa kipindi hiki ni kila siku za Alhamis kuanzia saa 9:15 hadi saa 10:15, yani dakika 60 za nguvu.
97.4 Radio Jamii FM.
Kipindi hiki kimepewa nguvu na kudhaminiwa na shirika la Tech Media Convergency, ikiwa ni sehemu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Naam, hali gani mpenzi msikilizaji wa 97.4? Kwa mara nyingine tena, ukisikia tangazo hilo moja kwa moja unafahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, na si kingine bali ni kipindi cha Ifahamu Teknolojia, kipindi ambacho ni sehemu ya mpango wa kidigitali, ambayo umekuja chini kupitia udhamini wa shirika la Tech Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa watu wa Marekani Tanzania, wakishirikiana na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Na moja kwa moja msikilizaji, ni kwamba kama unavyofahamu kipindi hiki kimekuja kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya kutosha juu ya matumizi ya teknolojia, ukizingatia kwa sasa tupo katika ulimwengu ama mfumo wa kidigitali, kwamba kila kitu tunachokifanya basi tunatumia teknolojia, masuala ya internet pamoja na mitandao ya kijamii. Na kwa namna hiyo basi ni kwamba internet pamoja na mitandao ya kijamii vimeweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo tunawasiliana, namna ambavyo tunafanya kazi, hata njia ya kupata burudani kupitia mitandao ya kijamii. Na hata hivyo, matumizi ya kupita kiasi ya skrini pamoja na maudhui hasi ambayo yanakuwa yanapostiwa katika mitandao ya kijamii pamoja na shinikizo la mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine yanaweza kuathiri afya ya akili ama mfumo mzima wa akili yako. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuweka uwiano mzuri na uwiano sawa katika matumizi ya masuala ya kidigitali, hasa mitandao ya kijamii pamoja na internet, kwa ajili ya kujenga mazingira chanya ya mitandaoni. Kwa namna hiyo basi, msikilizaji, leo tumekuja na mada ambayo inazungumzia ustawi wa kidigitali pamoja na afya ya akili. Namna gani matumizi ya kupita kiasi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet yanaweza kuathiri afya ya akili. Kama kawaida utakuwa nami, langu jina ni Rehema Ramadhan Saidi, ambaye ndiyo mwendeshaji mkuu wa kipindi hiki, lakini siko peke yangu, niko na wageni hapa studio ambaye ni Shaban Abeidi kutoka maeneo ya Kiwiwi pamoja na Omar Hamis Kombo kutoka maeneo ya Micheweni. Lakini pia bila kusahau msikilizaji, tutakwenda kusikiliza mahojiano kutoka kwa mwanasaikolojia ambaye yeye atakwenda kutujuza sasa ni kwa namna gani mtu anaweza kuathirika kisaikolojia kutokana na matumizi ya muda mrefu ya mitandao ya kijamii pamoja na internet. Lakini pia kubwa zaidi utakwenda kupata kusikiliza mjadala ambao nimepata kufanya na baadhi ya wananchi ambao ni vijana lakini wajasiriamali na wanaharakati ambao wao pia wanajihusisha katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Wao pia wanapata nafasi ya kuweza kutujuza kile ambacho wanakifahamu na namna ambavyo wanafanya katika mitandao ya kijamii na namna ni mara ngapi wanatumia mitandao ya kijamii. Karibu uwe nasi mwanzo hadi tamati, lakini pia unao nafasi ya kushiriki nasi kupitia nambari yetu ya 0779974974 ili uweze kutuambia, je, wewe kwa upande wako ni mara ngapi unatumia internet kwa siku ama unatumia mitandao ya kijamii? Ni mara ngapi kwa siku unatumia hivyo, na je, ulishawahi kuathirika kisaikolojia ama kiakili kutokana na matumizi hayo ya mitandao ya kijamii? Daraja pekee ni hiyo namba ambayo nimekutajia hapo msikilizaji, ya kuweza kutuunganisha sisi na wewe hapo ulipo. Wageni wangu, karibuni studio.
Asante sana.
Naam, na moja kwa moja bila shaka mtakuwa mmepata kufahamu kiundani juu ya mada yetu kama ambavyo nimeweza kuitambulisha. Nikianza na Shaban, kwa upande wako wewe ni mara ngapi kwa siku unatumia mitandao ya kijamii pamoja na internet?
Asante, ni kushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kama mimi kwenye swala lako la ni mara ngapi, niseme tu kwamba ni muda mwingi sana kwa kweli. Yaani kiufupi ni mara nyingi ambayo kwa nautumia kwa ajili kwenye masuala zima ya mitandao ama kwenye swala zima la internet. Kwa hiyo naweza kusema kama nusu kwa nusu kwa nusu, ama naweza kama dakika 5 tu nikatoka, lakini baada ya dakika 10 nitafanyaje?
Ukarudi tena.
Nimerejea. Kwa hiyo kwenye swala zima la ni mara ngapi, kusema kweli ni karibu nusu ya siku inakuwa nipo online au nipo katika swala zima la matumizi ya internet.
Na unapoingia kwenye matumizi hayo ya internet unatumia kwa ajili gani, au ni kitu gani haswa kinakusukuma kwenda kuingia katika mitandao ya kijamii pamoja na internet?
Asante, nishukuru kwamba niseme kwamba kwa sasa tulisema kama dunia ni kama kiganja. Kitu ambacho kwa kinatokea Marekani, kinatokea popote pale, naweza kuipata dakika 5 tu inakuwa ni nyingi, nishakuwa nipata taarifa. Kwa natumia internet kwa ajili ya kwanza kujifunza mimi mwenyewe binafsi, lakini pia kupata taarifa ya vitu mbalimbali ambavyo kuwa vinatokea duniani. Lakini isitoshe internet hii ambayo kwa ipo kwa sasa inarahisisha mambo mengi. Kuna watu wanatumia masuala ya internet kwa ajili ya kufanya biashara pale pale kwenye internet. Unaweza kukuta kitu ambacho kwa vipo pale vinauzwa. Kuna tuseme kama kuna mashirika kadhaa ambayo kwa yanafanya biashara katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama kuna kitu pale nimekiona mwenyewe nakihitaji, naweza nikafanya biashara. Kwa hiyo internet ina faida nyingi tuseme kuhusiana na swala zima hili la matumizi ya internet.
Okay, Omar, kwa upande wako wewe ni mara ngapi unatumia mitandao ya kijamii kwa siku ama kuingia kuperuzi katika internet?
Na nikwambie muda mrefu nakuwa natumia kwa sababu nikianza kuamka tu, kitu cha kwanza lazima niguse internet kujua kwamba asubuhi hii kuna kitu gani ambacho kimetokea katika nchi za wenzetu, lakini pia huangalia kwamba labda kuna mtu gani ambaye amenitafuta kwenye upande wa mitandao, kwamba nakuwa na watu wengine ambao ni wa nje ya nchi. Kwa hiyo Hawatoweza kunipigia simu moja kwa moja. Kwa hiyo lazima atumie internet. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanifanya kwamba nikiamka niangalie, lakini muda mwingi kuangalia habari za hapa na pale kwenye vyanzo mbalimbali vya habari vinavyotusababisha kwamba sisi tunajifunza, lakini tunajua kwamba kwa wenzetu kunatokea kitu gani na sisi tunatakiana kwamba tufanye kitu gani kwa muda huu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo muda mwingi naotumia kwa ajili ya internet.
Kama ambavyo umesema kwamba ni muda mwingi sana unaotumia kwa ajili ya matumizi ya internet, na siku zote tunafahamu kila kitu kikizidi lazima kitakuwa na changamoto kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako wewe hujawahi kuhisi hali yoyote ya kuchoka pengine kiakili, kimwili, yani hata kwenye ile kuna ile hali ya kusahau vitu kutokana na matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii? Na kama huo ulishawahi kuhisi hali kama hiyo, inakuwa katika namna gani na kipi huwa unakifanya ili kuhakikisha kwamba unatoka katika hiyo hali?
Unajua muda mwingi ambapo unatumia internet si kwamba muda mwingine utakutana na vitu ambavyo ni vizuri.
Okay.
Utakutana na vitu ambavyo vinakufanya ile akili yako kwamba ijisikie upande mwingine. Labda kuna mtu kakutumia kitu ambacho hakiko na mantiki kwako. Kwa hiyo unaanza kuchukia, kwa nini imekuwa hivi? Bora kama nisingeingia. Kwa hiyo ile pia ni athari, lakini utaweza kutoka kule ukasema kwanza, acha niachane na huku niende nifanye mambo mengine ili kwa ajili ya kuweka akili sawa.
Okay. Shabani, nimemsikia Omar alichokisema.
Naam.
Wewe hujawahi kuhisi hali yoyote ya kuchoka aidha kiakili au kimwili kutokana na matumizi ya muda mrefu ya internet pamoja na mitandao ya kijamii?
Hivi kusema kweli ni vitu ambavyo kuwa vipo. Maanake nafikia wakati mpaka akili inachoka kama alivyosema Omar, kutokana na vitu ambavyo kwa lakini baadhi ya watu wanatumia hii mitandao. Lakini pia binafsi mimi niseme tu kwamba swala zima la kuchoka ni swala ambalo kuwa lipo kiakili. Maanake wakati mwingine unaweza ukajikuta muda mwingi kama alivyosema unaotumia kwenye internet, kuna vitu vingine vinakupita huku. Kwa hiyo kule una appointment na mtu mwingine, lakini pia muda unakuacha ama appointment zinapita kutokana na muda mwingi kuwepo kwa katika matumizi haya ya internet.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba internet ina faida, lakini pia wakati tunatumia internet kuna vitu vingine vya kimsingi kabisa vinatuacha wakati tunashughulika na swala zima hili la kuwepo katika matumizi ya internet.
Kwa maana hiyo tusijikite moja kwa moja katika matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet.
Tuweze kutumia internet, lakini lazima tujilimit sisi wenyewe, lazima tuwe na mipangilio mahususi kabisa, kama at least muda fulani nitakuwa natumia internet kwa ajili ya kufanya shughuli, lakini tujikite muda mwingine na achana na internet, nafanya shughuli zangu nyingine za kawaida ama shughuli nyingine za kifamilia.
Okay.
Lakini kinyume na hivyo tutajikuta tunapoteza muda mwingi sana kabisa na vitu vingi sana vitakuwa vinatupita huku ikiwa tunashughulikia masuala zima ya internet.
Na msikilizaji, hicho ndicho ambacho wanakifahamu hapa wageni wangu studio kutokana na mada yetu ambayo tupo nao siku ya hii leo. Na moja kwa moja twende tukasikilize mjadala mfupi ambao nimepata kufanya hapa na baadhi ya hao vijana ambao wao pia wameweza kugusia namna gani ambavyo wanatumia mitandao ya kijamii, ni mara ngapi, lakini ni kwa namna gani basi wamejiwekea vile viwango vya kuweza kuingia katika mitandao ya kijamii pamoja na internet kwa siku.
Juma almaarufu Odawa, ndo watu wengi wanapenda kuniita hivyo, lakini natokea Micheweni. Mara ambazo natumia mitandao ya kijamii au matumizi ya internet, naweza nikasema kwamba ni muda mrefu zaidi ukilinganisha na muda mwingine wa shughuli zangu za kawaida, kwa sababu takriban kile eneo ambalo naenda kufanya shughuli zangu, basi siwezi nikapitisha lisaa bila kuingia kwenye ya.
Kuingia kuperuzi mtandaoni. Na kwa asilimia kubwa unatumia mitandao ya kijamii kufanya nini katika muda wote huo mrefu ambao unatumia katika mitandao ya kijamii pamoja na internet?
Asilimia kubwa natumia kuangalia habari zinazoendelea kitaifa lakini na kimataifa, lakini pia kwa sababu mimi ni mwanaharakati pia ni mjasiriamali, huwa napendelea sana kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali kama fursa za internship, lakini grant na masuala mengine.
Okay, kwa upande wako Bi Husna, wewe ni mara ngapi unatumia mitandao ya kijamii pamoja na internet kwa siku, lakini pia unatumia haswa katika nyanja zipi?
Okay, salamu alaikum. Naitwa Husna Khamis Hamad kutoka Konde. Kwa upande wangu hutumia mitandao ya kijamii kwa mara 3 hadi 4 kwa siku, ikiwa matumizi makubwa ni kwenye kutafuta habari, lakini kujifunza na kutafuta zaidi fursa.
Okay.
Fursa nyingi ambazo unaendana nazo kutokana na mitandao ya kijamii.
Wewe unajihusisha haswa na vitu gani ambavyo vinakulazimu haswa kutumia mitandao ya kijamii?
Yeah. Kwa sasa mimi ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo hutafuta fursa ambazo zinaendana na ujasiriamali, lakini pia masuala ya climate change.
Okay. Change.
Kwa hiyo huko kwenye mitandao ya kijamii hupata fursa zinazotokana labda na agribusiness ikiwa imeingia climate change, lakini wakati huo huo ujasiriamali, basi mimi huwa naendana nazo, ikiwa ni kuingia kama fursa ya ajira kwangu ama fursa ya kujifunza.
Okay. Na katika kila kitu tunasema kwamba kila kitu kikizidi kinakuwa na madhara yake, na kwamba unakuwa umeathirika kwa namna moja au nyingine. Sasa pengine wewe kwa upande wako ulishawahi kuhisi kuchoka either kiakili, kimwili, yani ushawahi kuhisi aina yoyote ya uchovu mara baada ya kutumia sana internet pamoja na mitandao ya kijamii?
Okay. Kiupande wangu kwa sababu kutokana na shughuli ambazo naendana nazo sana kwa mitandao, sikupata athari nyingi sana ambazo ziko kwa upande wa negative, lakini nilishawahi kupata athari kipindi ambacho ilikuwa napitia athari ya kisaikolojia baada ya kufiwa. So ilikuwa nikiingia TikTok mawaidha mingi, inakuwa yanaletea mawaidha mingi ambayo yanahusiana na masuala ya kufiwa.
Okay. Kifo nini?
So sometime inakuwa inanikumbusha, nakumbuka kuhusu mzee kila muda.
Kwa unakumbuka, lakini sasa nawe huwezi kuacha kutumia.
Yeah. Na hiyo ni kwa sababu hapo nyuma ilikuwa sijipangilii ni kitu gani cha kuweza kusearch.
Okay.
Yani ilikuwa naingia tu ambacho kinakuja basi hicho naendelea nacho.
Ndicho unachotizama.
Kwa hiyo muda mwingine unakuta mtu yuko na mzazi wake yule, so inatamanisha, lakini na wewe babako ndo hayupo tena, unatamani angekuwepo.
Inakuathiri.
So changamoto ambayo nilipitia ni hiyo. Lakini kwa sasa hivi alhamdulillah, najua hata nikichukua hii device yangu, najua naenda kufanya nini. Yani nafungua muda huu, nataka ni search kitu gani ama nataka kufanya kitu gani.
Kwa ufupi ni kwamba wewe umejiwekea mpangilio maalum wa kutumia mitandao ya kijamii, sivyo?
Ya ndio.
Kwanza pole sana kwa kumpoteza baba, lakini pia hongera kwa kile ambacho umekiweka, kwa sababu umejua kabisa hii inaweza ikaniletea infection fulani, lakini umeweza kuweka mpangilio kwa ajili ya afya yako, kwa sababu tunasema vitu kama hivi vikizidi vinapelekea changamoto katika afya ya akili. Aidha mtu akitumia sana screen anaweza akikaa na kuwa mtu wa kusinzia, au anapatwa na msongo wa mawazo, au unafikia hatua anakuwa na ule ukomo wa kufikiri kwamba ni mtu hawezi tena, yani akifanya kazi jambo kidogo kashasahau. Kwa upande wako Omar, wewe ulishawahi kuhisi aina yoyote ya uchovu mara baada ya matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii?
Mimi kweli sijawahi kupata athari kama hiyo kwa sababu mara nyingi ninapokuwa na stress au nakuwa na matatizo kidogo, basi naweza nikaingia kwenye mtandao kuangalia solution ya baadhi ya vitu, lakini vile vile nakuwa naenda direct kwenye issue ambayo nimekusudia, kwa sababu uzuri ni kwamba natumia mitandao ya kijamii lakini najua nini nafanya.
Okay. Unafanya.
Ya siwezi kufanya vitu ambavyo vinaenda kuniathiri, lakini vile vile vitu ambavyo vinaenda kunipotezea muda bila faida yoyote, kwa sababu pia mimi nina jukumu, mimi nina familia, lakini pia mimi ni kiongozi wa baraza la vijana wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo kuna vijana ambao miongoni mwa jukumu langu natakiwa kuwatafutia fursa vijana wa wilaya hii.
Okay.
Kwa hiyo pia inanilazimu ninapoingia kwenye mtandao niangalie vitu ambavyo specific ambavyo vinaenda kuwasaidia vijana.
Okay, na nikisalia hapo hapo kwako, tangu umeanza kutumia internet, umeanza kujihusisha ama kufahamu matumizi ya teknolojia hasa kwa upande wa internet pamoja na mitandao ya kijamii, unadhani kuna mabadiliko gani ambayo yamejitokeza kuanzia kifikra na hata kimazingira na kijamii kwa ujumla?
Ya, kuna mabadiliko mengi tu ambayo yametokea kiupande wangu. Labda tukianza na mabadiliko ya kifikra, kikweli kuna vitu vingi ambavyo Kama taarifa za kitaifa na kimataifa. Sikuwa mfuatiliaji wa taarifa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa vitu vingi ambavyo watu naweza nikaenda labda maskan au vijana wanapiga story, sijui fulani kafanya hivi, sijui Kenya wamefanyaje, sijui chochote, sina hata cha kuchangia. Lakini kwa sasa ni mtu ambaye naweza nimetoka kwenye ujinga, ina maana taarifa nyingi ambazo zinatokea najua ya.
Yes, unazifahamu mwenyewe.
Kwa hiyo hata kama labda kuna magonjwa ambayo yametokea, labda Wizara ya Afya imetoa tangazo, ina maana najua kwamba namna gani ya kuweza kujikinga kwa mujibu wa utaratibu wa sheria.
Na umeanza kujihusisha na matumizi ya mitandao ya kijamii ukiwa na umri gani labda, au mara baada ya kuingia kazini, au tangu umri ule wa miaka 15, 16 hivi?
Nilianza umri wa miaka 19 kwa sababu hapo nyuma kabla ya miaka hiyo nilikuwa natumia simu tu ndogo, lakini kutumia smart nilianza kwenye miaka hiyo ya 19.
Okay. Okay. Vipi kwa upande wako Bi Husna? Wewe ni mabadiliko gani ambayo umeyapata kuanzia tangu umeanza kutumia ama kujihusisha na matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet?
Okay, kiupande wangu yapo mabadiliko mengi, hususan ile kujikuza kitaaluma pia kwa upande wa dini, lakini pia kidunia.
Okay.
Na imekuwa ni sehemu ambayo nimeweza kupata fursa nyingi ambazo naendana nazo sasa hivi na ambazo nazikimbilia. Kwa hiyo niseme fursa nyingi ambazo naendana nazo, au kama kuna mtu alishawahi kuniona sehemu basi ajue tu kuna nguvu ya mtandao ambayo niliweza kuweka hapo, ikiwa ni za ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi yangu.
Okay. Kwa upande wako wewe unawashauri watu kwamba pengine ni umri gani ambao ni sahihi kwa mtu kuweza kujihusisha na mitandao ya kijamii pamoja na internet?
Yeah, kwa sasa hivi tuko kwenye generation ya teknolojia. Hata mtoto mdogo anaweza kutumia teknolojia.
Exactly.
Kwa namna gani ambavyo anaweza kutumia teknolojia, hapo ndo humletea mabadiliko, ikiwa ni chanya ama ni hasi. Kwa hiyo hata kama ni mzazi unamweka mtoto wako kwenye kutumia hizi mitandao hii ya kijamii, basi angalia ni kwa namna gani mtoto wako anaweza akakua. Ni kwa namna gani unataka mtoto wako akue. Ikiwa ni kwenye kujikuza kwenye masuala ya mazingira, basi peji za kufollow ni zile ambazo zitahusiana na kile kitu ambacho wewe unapenda mtoto wako uweze kumuona.
Maudhui husika, yes.
Na hata vijana basi waweze kuingia huko kwenye social media, kuna fursa nyingi, kuna namna nyingi za kujifunza hususan kwenye kukuza career zao, lakini wajue kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Maana ukiingia kama hujui nini unakitaka, hakuna sehemu utafika. Lakini ukisema mimi nataka ni deal na vitu ambavyo vinahusiana na afya, na wewe ni mtu una deal na afya, basi utaingia huko huko, utakutana na watu ambao wana experience sana, basi utajifunza pia kutoka kwao. Lakini kama ni kwa mazingira kama mimi, basi ukiingia kwenye akaunti zangu, ina maana lazima tu utakuta watu ambao wanahusiana na mazingira ama watu ambao wanatoa fursa kwa vijana, au ndio watu wangu mimi.
Okay.
So kila mtu anaweza kafollow wale watu ambao wanaona hawa wanaweza kumkuza career yake, ikiwa ni mziki, ni kitu gani, basi mtu ajue tu safari yake inataka ifike wapi.
Okay. Na pengine ni jukwaa gani haswa la mitandao ya kijamii ambayo unapendelea sana kulitumia na ni kwa nini?
Okay. Sana sana ni Instagram, na kwa sababu kuna followers wengi, lakini pia naweza nikapata habari nyingi hususan zile, yani ni kama taasisi nyingi huposti kwa Instagram, kwa hiyo fursa nyingi hukutana nazo huko.
Okay.
Lakini sana sana LinkedIn pia, na kule ni kwa ajili ya official kwenye kutafuta kazi, lakini pia kuona zile kazi za wengine ambazo wanafanya, then unaweza ya kitaaluma zaidi na official zaidi.
Okay. Masuala ya kitaaluma.
So sana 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 ni huko. Lakini hutumia YouTube kwa kujifunza na hutumia TikTok kujifunza pia, kwa sababu licha ya kuwa naendana na masuala ya mazingira, lakini mimi nakuwa napenda kujifunza zile sanaa za mikono. Kwa hiyo inakuwa naingia TikTok sana, au kama kutengeneza decorations nini.
Okay. Kama vile okay.
So hizo inakuwa naingia.
Masuala ya keki keki.
Yeah, naingia TikTok, najua huko nitakutana na watu ambao wanafanya hivyo vitu, ikiwa ni ndani, ikiwa na nje ya nchi, na nitakutana nazo na inakuwa najifunza kwa namna hiyo.
Hongera sana.
Au pia kupumzika.
Okay.
TikTok pia, yeah, yes, kwa burudani.
Kwa ajili ya burudani. Na watu wengi wanaamini kwamba TikTok ipo kwa ajili ya watu kujiburudisha, haswa vijana. Watu wengi wanaamini kwamba TikTok ni mtandao wa vijana. Wewe kwa upande wako unautumia, unautizamia katika mtazamo gani?
Hey, TikTok kwa upande wangu si sehemu ya vijana tu, kwa sababu niseme mimi masuala ya dini pia nimejifunza sana TikTok, Zile dua dua nyingi nimepata kujifunza TikTok na inakuwa naendelea hivyo, nikitaka labda dua kitu fulani inakuwa najifunza.
Yapo. Okay. Mm. Mm.
Lakini TikTok nimekutana na madaktari wengi wa asili na ambao sio wa asili, ambao wanaweza kaelezea vitu ambavyo mimi kama kijana vinaweza vikanigusa, ikiwa ni masuala ya afya ya akili ama afya kwa ujumla.
Okay. Mm.
Kwa hiyo huko inakuwa najifunza. Lakini pia TikTok kuna fursa ambazo zinatangazwa, ikiwa ni kutoka kwa vyuo ama fursa za kuajirika yani.
Mm. Okay, huyo ni Husna jamani, ambaye yeye ameweza kuzungumza mengi mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho anakipendelea na ni jukwaa gani ambalo anapendelea kulitumia katika mitandao ya kijamii, lakini ni kwa nini. Kwa upande wako Omar, wewe ni jukwaa lipi la mitandao ya kijamii ambayo unalipendelea zaidi na ni kwa nini?
No. Mimi kwa upande wangu napendelea zaidi kutumia, niko sana Google News kwa sababu ya ni sehemu ambayo ni official zaidi, lakini pia kwa sababu ni mtu ambaye napendelea sana kutafuta fursa, kule ni sehemu ambayo napata update za matukio tofauti tofauti ya fursa, lakini vile vile natumia pia mitandao ya WhatsApp ambapo kuna kuwa na magroup tofauti ambayo yanaendana na zile vile vitu ambavyo mimi nafanya, kwa sababu pia mimi ni mjasiriamali ambaye nimebase katika masuala ya blue economy, masuala ya usarifu.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm.
Tunasarifu mwani kutengeneza bidhaa kama mafuta na sabuni na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo kupitia mtandao ya WhatsApp pia unanikutanisha na watu tofauti tofauti ambao tunalingana kifikra au kimwelekeo na tunakuwa tuna share ideas.
Mm.
Lakini pia kwa mtandao wa TikTok natumia vizuri tu, ambapo unanisaidia katika nyanja ya kuweza kujifunza, lakini pia kutatua baadhi ya changamoto za kiujasiriamali au kiuwekezaji ambazo nakuwa nakutana nazo.
Mm.
Sometime unaweza nikahitaji labda utatuzi wa kitu fulani, lakini nikiingia TikTok na kuweza kusearch basi naweza kupata moja kwa moja, na ikitokea nimekosa kwa urefu zaidi, tunaenda kwenye mtandao mkuu wa Google kuweza kuangalia taarifa.
Mm. Hujawahi kukutana na tukio lolote la mitandao ya kijamii ambayo lilikupelekea pengine akili yako kutokukaa sawa, na kama ilitokea ilikuwaje na ilikuchukua muda gani mpaka kuja kufika kukaa sawa?
Kwa upande wangu si jambo ambalo limenitokea kwa sababu kama nilivyosema awali, hata ninapoingia kwenye mtandao na najua naenda kufanya nini, nafanya kitu ambacho nakijua.
Mm.
Kifupi ninauelewa na kile ambacho nakifanya.
Okay.
Ila tu sometime kiubinadamu zinatokea tu zile tabia za watu, kwa sababu kwenye mitandao inakuwa unakutana na watu tofauti tofauti na watu wenye tabia tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Sometime unaweza kuwa kwenye group, lakini unakuta mtu ana group labda linazungumzia masuala ya uwekezaji, lakini mtu anakuja kutuma labda picha za mambo mengine ya kuona kuta sasa unakwazika.
Mm. Mm. Anaposti maudhui nje ya kile ambacho mnakifanya. Mm.
Lakini pia naweza nika share story moja wakati nasoma, ile kunitokea tatizo ambalo mimi nilikuwa ni kiongozi CR, kiongozi wa darasa kule, ambapo kwa kweli programu yetu ambayo ilikuwa tunasoma ilikuwa ina accommodate watu zaidi ya 400.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo ilinilazimu mimi kuandaa kutengeneza group la WhatsApp na watu wengi na watu wengi wakawa wana join humo.
Na watu 400. Mm.
Tulikuwa tuna group A na B. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana wakati wa utendaji wangu kuna watu wakaja kunichukulia tofauti. Unajua unapokuwa kiongozi kuna watu lazima wanakuattack.
Mm.
Sasa akaja akatokea mtu ambaye alienda kutuma taarifa za kutengeneza za kunichafua mimi kwa sababu tu anataka niondoke kwenye ile nafasi yake.
Kwenye uongozi.
Lakini sasa akatuma kwenye group na watu wakasoma. Kwa kweli sikuwepo online, lakini akatokea mwingine msamaria mwema akanipigia simu akaniambia, yani cha kwanza tu alichoniambia kwamba naomba utakachokiona chochote kwenye group
Mm. Mm. Mm.
usijibu wala usifanye chochote. Sasa sikujua kuna nini. Kwa hiyo ikabidi moja kwa moja niingie kwenye group na angalia ndo nakutana na huo waraka, kwa sababu ilikuwa ni message kubwa sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli yani nilijisikia vibaya sana na nilichukia.
Mm.
Nilitamani kabisa niachie ule uongozi, lakini nilifuata watu wa psychology pale ambao wapo Na nikashauriwa kwa sababu maamuzi ambayo nilichukua nilitaka moja kwa moja kushtaki, na ningeshtaki na maana yule ningemharibia pale.
Okay.
Lakini yule ambaye alienda kunishauri akaniambia kwamba hapana, usilipe baya kwa baya. Wewe ninachokushauri tu huyu, kwa sababu inaonekana hili ni jambo limepangwa muda mrefu na sio peke yake, huenda kuna timu. Kwa hiyo ili asikutokee mengi zaidi, bora tu wewe unaweza ukakaa pembeni alafu ukaendelea na shughuli zako nyingine. Kwa hiyo nikafanya vile ambavyo, ila iliniathiri kidogo, lakini baadaye
Na ilikuchukua muda gani mpaka kukaa sawa?
ilikuwa takriban ile semester mimi sikumaliza vizuri.
Nzima. Okay, pole sana.
Kweli iliniathiri sana.
Sio pole sana. Ni situation ambayo kiukweli kiubinadamu, kiroho ya ubinadamu ni wachache sana ambao wanaweza waka maintain, lakini pia hongera kwa hatua ambayo ilichukua ya kwenda kwa mwanasaikolojia kwa ajili ya kukupa counseling kwa ajili ya kukaa sawa kiafya.
Asante.
Kwa upande wako Husna, haujawahi kutana na changamoto yoyote, matokeo hasi juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii?
Kiupande wangu hadi sasa changamoto ambayo nilipitia ilikuwa ni hiyo tu, na hiyo ni kwa sababu ile unajua mtoto wa kike na baba.
Ya kipindi cha msiba.
Yeah.
Exactly, yes.
So ile ndio iliniathiri na ilichukua muda mrefu. Baadaye nilikutana na wanasaikolojia watatu tofauti kwa muda tofauti.
Okay.
Baadaye alhamdulillah naendelea vizuri, na hata nikiona napita huko kwa mitandao ya kijamii siku nyingine kuburudika, lakini hainiathiri. Hiyo changamoto ya kama Omar bado, na hiyo ni kwa sababu mimi si mtu wa kuchati.
Okay.
Ila sipendi sana kuchati. Kwa hiyo niko na magrupu mingi ya WhatsApp, lakini mingi inakuwa ni kwa kuchukua tu taarifa, ama hata nikituma ujumbe ina maana ni ujumbe wa kutoa taarifa, yani ni kwa ajili ya kutoa taarifa.
Taarifa. Okay.
Sina nini sana zile za kutia story. So hata huyo mtu akiamua sijui aende akaweke status kwa ajili ya kunisema mimi, inakuwa amefeli.
Au pengine
Yani hadi labda anitafute, anipigie simu, angalia status nimekusema, labda ndio naweza nikafanya. Lakini kinyume chake inakuwa kwangu mimi ni ngumu. Status inakuwa naangalia, lakini niko na watu maalum wa kuangalia. Yani nikiona ni mtu unapenda tu kushare story, ina maana hadi siku nikisema leo nataka niangalie story, basi nitakuja niangalie.
Kuna zile wanaita meme. Ukuta mtu ameposti kuna mtu kaachika.
Memes. Okay. Sasa siku ambayo nitajisikia kusikiliza hivyo ama kuangalia hizo, ina maana nitakuja moja kwa moja niangalie. Ila kuna muda nikiona nini naweza tu nikaiondoa, ila sana sana inakuwa ni watu maalum, inakuwa hufungua status zao kwa sababu najua kama sitojifunza basi nitaondoka na fursa.
Okay, una kipi cha kuambia wadada wenzio, wanawake na vijana kwa ujumla kuhusiana na swala hili la kidigitali, masuala ya internet pamoja na fursa kama hizo ambazo unazizungumzia?
Kitu cha kuambia ni kila mtu aweze kujua ni nini anakihitaji, baadaye aweze kutafuta zile platform ambazo zinaweza kumfikisha kwenye safari yake. Ikiwa unahitaji kwenye masuala ya uongozi, basi mitandao ya kijamii wako viongozi, lakini kuna zile spaces za kujifunza uongozi kama Twitter sana sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia, unaweza ukajifunza, lakini sana sana ni peji gani ambayo hiyo unaenda kuifollow. Sasa kuna peji ambazo ni maalum, hizo inakuwa zinatoa fursa kwa vijana, lakini pia zinawahamasisha vijana kwenye kukuza career zao hususan za uongozi. Na sasa hivi kwa sababu tunaguswa sana na majanga yanayohusiana na masuala ya climate change, basi unakuta ziko taasisi nyingi ambazo zinahusika huko. Unaweza ukajifunza, unaweza ukakuza career yako, unaweza ukachukua opportunities, zile fursa nyingi nyingi sana. So wasiogope kwenye kutumia mitandao ya kijamii, waogope namna mbaya ya kutumia mitandao ya kijamii.
Ya kutumia mitandao.
Yeah.
Omar, una kipi cha kuwashauri vijana wenzio kama mwanaharakati, kama mjasiriamali, pia kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii juu ya swala hili?
Mimi cha kuwashauri vijana, kwanza tu niseme, na sio kwa vijana tu pekee, hata watu wazima ambao wanatumia mitandao au wanaoishi katika maisha ya kawaida ya kijamii, kama huna cha kusema ni bora ukae kimya.
Okay.
Kwa sababu kuna watu ambao unakuta mtu anachukua simu yake anarekodi tu, haongei chochote, au labda anafanya vitu vya faragha, umeona, anarekodi alafu anaposti. Kwa hiyo inakuwa ile inaathiri, kwa sababu kawaida ya mitandao ile historia inakuwa inabaki.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata wewe siku ukiwa na watoto, kuna siku mtoto wako atakuja kutumia mtandao kuangalia, kuperuzi kwenye mtandao, akakutana na Clip yako ambayo uliwahi kuiposti ukiwa kijana ambayo ni ya ovyo. Kwa hiyo inakuwa unaenda kuharibu yale malezi, inakuwa inakuathiri. Kwa hiyo tuweze kuheshimiana hususan katika mitandao, lakini kabla ya kuposti kitu angalia kwanza, kipitie mwenyewe hata zaidi ya hata mara tatu. Pia unaweza ukashare na mtu mwingine kwanza ambaye unamwamini, bwana angalia hichi kitu ambacho nimekiandaa vipi, naenda ya sio unafanya tu, mwisho wa siku inaweza ikaja kukuletea athari.
Je, ni sawa?
Lakini pia ni shauri tu tuepuke sana ile mihemko ya ushawishi ya kuweza kuvuruga amani, kwa sababu kuna watu ambao hutumia mitandao ya kijamii kuwatumia vijana na kuweza kuwatukana viongozi, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kuvuruga amani. Swala amani katika nchi hii linalindwa sana na watu wengi limewaletea shida kwa kuweza kujaribu kuvuruga amani. Kwa ni jambo la kuzingatia sana.
Naam, msikilizaji, umetoka kumsikiliza Omar Dawa Juma akiwa sambamba kabisa na Husna Hamis Hamadi, ambao wao pia ni vijana wamepata kutuambia kile ambacho wanakifahamu kwa undani zaidi kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet. Lakini kuna kitu ambacho hapo nimekinoti kwamba kutoka kwa Omar. Omar aliweza kupatwa na changamoto fulani hivi ya kutengenezewa taarifa ambazo sio sawa, zikampelekea kuweza kuathirika kisaikolojia kidogo, na ni jambo ambalo lilifanywa kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii. Sasa ili swala nalirejesha kwenu hapa studio, nikianza na Shabani. Kwa upande wako wewe, haukuwahi kukutana na changamoto yoyote ama tukio lolote ambalo lilikuletea shida katika saikolojia yako pamoja na mfumo wa akili kwa ujumla?
Asante, nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Kipanangu mimi kama mimi sijakumbana na hiyo kadhia kwa kweli katika masuala mazima haya ya matumizi ya internet.
Okay.
Lakini niseme tu kwamba licha kwamba mimi halijawahi kunitokea, lakini kama alivyosema Omar, kuna baadhi ya watu wanatokea haya mambo. Kwa hiyo cha msingi ni kuandaa mazingira mazuri tu ya matumizi haya ya internet. Yaani watumiaji ni wengi, lakini kila mmoja anaingia kwa nia yake. Kwa hiyo tunapoingia katika matumizi hayo, cha msingi tufuate zile taratibu ambazo kwa zimeelekezwa, lakini tujifunze zaidi vitu vizuri ambavyo kwa vitaenda kutuongezea kitu na sio kujifundisha vitu vibaya ambavyo kwa mwisho wa siku vitatutoa na kutikia katika mazingira mabaya.
Omar, kwa upande wako wewe haukuwahi kukumbana na tukio lolote kama hili, na kama ulikutana nalo ilikuwa katika namna gani?
Naam. Ni kutokana na mi ilinikumba kwenye magrupu haya ya WhatsApp tuseme hivi. Unakutia kwamba labda kuna mtu ana namba zako, alafu wewe hakupi information yoyote, lakini unakuja kukutia labda ile namba imeungwa na grupu, alafu wewe unajikuta kwamba kuna vitu vinakuingilia, na ukiangalia labda mule hakuna kitu ambacho kwako wewe kinakuletea mantiki.
Okay.
Sasa unakutia kwamba labda kuna watu wanatukanana humo humo, we kwa hiyo umeweka MB zako kwa ajili ya kusearch kitu ambacho kitakuletea tija kwako, lakini sasa zile MB zote zinaliwa na vile vitu ambavyo viko kwenye ile grupu.
Sawa.
Kwa hiyo kwamba ukifungua tu hivyo vinajiingiza, alafu unakutia kwamba kile ulichotaka kukifanya hakifanyiki kwa sababu zile MB zote zimeshafanya nini, zimeshamaliza.
Zimebebwa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mi mara nyingi sana sipendi kwenye magrupu, kwa sababu naona sometime labda yale magrupu ambayo yana mantiki kwangu, lakini nikijua kwamba kuna grupu fulani limeniingilia, basi hapo hapo mnalichukua na block, ili mradi zile taarifa za kule zisiweze kuniingilia.
Kwa situation kama hiyo wewe huwa inakuletea shida sana na pengine inakusumbua kisaikolojia.
Naam, kwa sababu inanisumbua, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka kufanya kwa ajili ya kuniletea maendeleo, lakini sasa navikosa kutokana na lile grupu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanikwaza sana.
Okay. Na msikilizaji, nikwambia tu kwamba kuna dalili ambazo unaweza zikakufanya ukatambua kwamba kwa sasa nina changamoto kwenye afya ya akili kutokana kwamba na matumizi ya muda mrefu ya internet pamoja na mitandao ya kijamii. Na dalili hizi ni pamoja na kujisikia uchovu, Lakini pia kuwa na msongo wa mawazo mara baada ya kutumia internet kwa muda mrefu ama kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu. Lakini dalili nyingine ni kuweza kuahirisha usingizi, lakini na vitu ambavyo unapenda kuvifanya, lakini pia kuweza kukwepa mawasiliano ya ana kwa ana kwa ajili ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Hii pia ni dalili ambayo ukiona una hali kama hiyo, basi moja kwa moja tambua kuwa una changamoto kwenye afya yako ya akili. Lakini kuna kupungua kwa umakini na ufanisi wa kazi, na kuna ile hali ya kusahau. Mtu akikwambia jambo muda kidogo unakuwa ushasahau. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo inakuwa ni changamoto, kuna changamoto kwenye afya yako ya akili kutokana na matumizi ya muda mrefu ya mitandao ya kijamii pamoja na internet. Na sasa msikilizaji, twende tukapate kumsikia mwanasaikolojia katika kile ambacho amekizungumza kuhusiana na mada yetu ya siku ya hii leo. Karibu.
Na Abdalla Omar Isa, huyu ni mwanasaikolojia ambaye pia anashughulikia masuala ya afya ya akili hapa Pemba. Tukianza tu moja kwa moja mazungumzo yetu, ni athari gani za kisaikolojia kwa mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii kwa muda mrefu?
Niseme tu kwamba kuna athari nyingi tu za kisaikolojia kwa watu ambao wanatumia hii mitandao ya kijamii, na kwa kweli athari ziko nyingi sana ambazo pamoja na faida yake ambazo watu wanajikita kutumia mitandao ya kijamii, lakini kwa kiasi fulani kuna mambo yanaweza yakatokezea kama ni athari, hasa ukizingatia kwamba ni muda mrefu sana ambao wanakuwa wanajikita kwenye kuangalia mtandao huu, mtandao huu, mtandao huu, na wakati mwingine wanakosa mambo yao ya msingi ambayo wangeyashughulikia. Inawezekana yuko kazini, lakini akashughulikia na mambo hayo mitandao, kufungua hapa na hapa, na anajenga tabia ya kuzoeleka nayo na kujishughulisha huku na huku, kiasi kwamba wakati mwingine anaacha mambo ambayo angeyashughulikia.
Asante sana. Na ni njia zipi sasa sahihi za kuweza kumsaidia mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili kutokana na matumizi ya mitandao ya kijamii?
Kwa wale ambao wameathirika, ziko njia ambazo tunaweza kufanya ili kuwasaidia. Na njia moja kabisa ni kuwataka wapunguze kutumia muda mrefu sana kuangalia mitandao hii ambayo kama nilivyosema inaweza ikakosesha kufanya majukumu mengine, kwa sababu na wakati mwingine yana mvuto fulani, yanaweza kumfanya mpaka akafuata mienendo ile ya mitandao inayokubali inayoendelea nayo na kuacha majukumu mengine, kwa kiasi kwamba muda mrefu sana ambao angeutumia kuzalisha mali, kupata maendeleo mengine, akautumia kwenye swala lile, kwa sababu ukifungua mtandao unapost kwenda kwengine, na kila ukienda kwengine unazama kwenye mambo yale mpaka kiasi kwamba unaathirika. Lakini pamoja na hivyo, mitandao hii inaweza ikakuathiri kisaikolojia wewe mwenyewe, na ukajikuta wakati mwingine unakumbana na msongo wa mawazo kutokana na mambo ambayo unayakutia mule au tabia ambazo zinaonekana mule, pengine unataka kuigiza au unataka kubadilika kulingana na mambo yale ambayo yana mvuto wake. Na hasa hii inakuja kwa vijana wetu ambao wanakuwa wanaambatana sana na kuangalia swala hilo.
Mwanasaikolojia, na ni njia zipi sahihi sasa za kuweza kuzingatia kwa mtu ambaye hajaathirika na matumizi ya mitandao ya kijamii ili asikumbane na changamoto ya afya ya akili hapo baadaye?
Kijamii, tunamshauri sana asijiingize na afuate yale mambo ambayo yanaweza kumsaidia, hususan wanafunzi wanapofuata mitandao ya kijamii na kuangalia. Kwa hivyo anaweza akajikita asiendelee na masomo, na matokeo yake anaweza akafika pahali ikawa hawezi kufanya mambo mazuri katika masomo yake. Kwa hiyo tunamshauri sana mtu ambaye bado hajaingia au hajaathirika apunguze, au ikiwezekana aweze kuacha kabisa kufuata mitandao hii.
Na pengine mmekuwa mkiwasaidia watu Ambao wamekumbwa na changamoto ya udhalilishaji kimtandao hasa kisaikolojia, ili pengine kurudisha katika hali zao za zamani?
Kwa sababu kuwasaidia waliopata udhalilishaji wa kimtandao, kuwasaidia hasa ni kuwataka kwenda katika maeneo husika, kwa mfano kufuata wataalamu wa ushauri nasaha, na lakini pamoja na hivyo kuwafuata wataalamu ambao wanaweza kuwasaidia, kwa sababu si kuathiri kisaikolojia, hata kiwiliwili inaweza kikaathirika, kwa sababu akili ikiathirika na hali kadhalika kiwiliwili kinakuwa inaenda sambamba. Kwa hivyo ni vizuri sana watu ambao hawajaathirika wajitahidi kuacha kabisa, au ikiwezekana kupunguza kutumia muda ambao si mfupi tu, labda kuangalia kile kitu ambacho kina umuhimu kwake, lakini asifanye kwamba ni mazoea na kufanya wakati wote ikawa ni kitu ambacho kwake yeye kinakuwa ni priority. Wanatakiwa ili kuwasaidia zaidi kuepukana na udhalilishaji hawa wa mitandao hii ya kijamii. Wakati mwingine inaweza ikafikia pahali ikawa inamuathiri kwa kiasi fulani, pengine kuna tabia ambazo zimeelezwa mule au tabia zake pengine zikaguswa kiasi kwamba ikawa hatojisikia raha kuonekana kwamba amepiga picha au ameonekana akizungumza mazungumzo ambayo angekuwa yuko peke yake labda pengine asingeyazungumza. Kwa hivyo ziko athari nyingi tu kama tulivyosema zinazosababishwa na mitandao ya kijamii, lakini vyovyote vile ni kwamba inakupotezea muda mrefu kabisa. Economically, kiuchumi unakuwa uzalishi, inakuathiri kisaikolojia na inaweza ikakuletea swala zima la msongo wa mawazo, wasiwasi, na ukipata wasiwasi au msongo wa mawazo uko hatarini hata kupata magonjwa mengine ya akili. Kwa hivyo tunawasihi sana watu ambao hawajajiingiza katika masuala haya ya mitandao ya kijamii, basi wasiingie katika uwanja huu. Na kwa wale ambao wameingia na imewakuta kabisa athari zake, wanatakiwa wapunguze, lakini huku wakiwafuatilia wataalamu ambao wanaweza kuwasaidia.
Asante sana. Na ni hayo tu Rehema ambayo nimeyapata kutoka kwake Abdallah Omari, mwanasaikolojia ambaye pia anashughulikia na masuala ya afya ya akili.
Naam, shukrani sana Esau Simon Kalukubila kwa mahojiano hayo ambayo umeyafanya na mwanasaikolojia juu ya kutoa elimu namna gani ambavyo mtu anaweza kuzingatia ili kuweza kuhakikisha kwamba anabaki salama kiafya ya akili kutokana na matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet. Wageni wangu hapa studio, bila shaka mmemsikiliza vizuri mwanasaikolojia katika kile ambacho amekizungumza.
Kabisa, bila shaka tumemsikia.
Shabani, nikianza na wewe, kwa upande wako umejiwekea mipaka ipi kwa siku katika kutumia hiyo mitandao ya kijamii? Kuna mipaka gani ambayo unafanya inakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unabaki salama katika afya yako ya akili?
Asante, nishukuru sana mtangazaji. Kama ulinikoti pale mwanzo, kuna kitu nilikizungumza bana. Usipokuwa makini katika matumizi haya ya mitandao ya kijamii, unaweza ukajikuta hata shughuli nyingine za kijamii pia zinafanyaje, zinakuacha.
Zinakupita.
Kwa wakati mwingine inakuwa pengine labda kama nitakuwa nimetoka na nakuta muda mwingi nipo busy na matumizi ya mtandao ya kijamii, lakini kwenye swala zima la kazi nakuwa masuala naacha kwenye matumizi ya internet na dili kwenye kazi nyingine ambayo kwa nipangilia kwenye ratiba. Kwa hiyo niko na ratiba ambayo kwa inaniongoza kuweza kufanya shughuli zangu za kawaida.
Omari, wewe ni mipaka ipi ambayo mara nyingi unaitumia kuweza kuhakikisha kwamba akili yako inabaki salama kutokana na matumizi ya mitandao ya kijamii?
Naam. Na kwa mara nyingi watu wanasema kwamba kila kitu inatakikana kwamba ukiekee muda wake. Kwa hiyo unajua kwamba muda fulani nafanya kitu fulani, muda huu nafanya kitu hichi, lakini muda huu ni kuperuzi kwenye mtandao fulani kwa ajili ya kutafuta kitu fulani. Labda saizi niingie TikTok kwa ajili ya kuangalia taarifa, lakini pia na mimi kuweka taarifa kuhusiana na jambo fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitakufanya kwamba siku zote usipitwe wala afya ya akili isiweze ikakutokea kiurahisi.
Naam, asante sana kwa maelezo mazuri ambayo umeweza kuyapata ambayo yatakwenda kuwa elimu kubwa sana kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hapa kupitia nambari yetu kupitia namba yetu hiyo ya 97.4. Na moja kwa moja msikilizaji, nikapitia ujumbe mfupi ambao umetufikia hapa studio. Anasema tuko pamoja sana. Ni Isa Othman Isa kutoka maeneo ya Shumba mjini. Asante sana. Huyu ni Dogo Toze anasema nipo maeneo ya Kijiwa Shumba mjini. Kipindi kiko bomba sana na kimetupa faida juu ya faida. Shukrani sana. Haya, Dogo Toze tena. Haya, shukrani sana. Anasema tuko pamoja sana hapo RJM. Shukrani sana. Huyu anasema Radio Jamii Micheweni sasa mmekuwa vizuri, maana mmekwenda kwa kutusaidia jamii. Huyu ni Timi Juma kutoka maeneo ya Micheweni. Haya, sawa. Anasema kwa sasa yupo Micheweni. Haya jamani, lazima anasema lazima tukatae mitandao anasema lazima tukatae mitandao ili kutafuta. Anasema kumbe wajanja hivi. Haya. Haya, shukrani sana. Hajasema ni nani, apatikana wapi. Asanteni sana Radio Jamii Micheweni kwa kutupa elimu nzuri ya kiteknolojia. Huyu anasema hongera sana Radio Jamii Micheweni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Shukrani sana. Huyu anasema hongera sana vijana wenzangu hapo studio kwa elimu mlioitoa. Hongera pia RJM. Shukrani sana. Bila shaka mmepewa pongezi hapa wageni wangu.
Asante, tumezipokea bwana.
Asante.
Okay, huyu anasema natumia mitandao ya kijamii kupata habari na kuwasiliana. Bila shaka amejibu swali ambalo tumeliuliza hapo mwanzo kabisa wa kipindi. Huyu anasema mimi natumia internet na mitandao ya kijamii kufanya biashara pamoja na kuwasiliana na watu mbalimbali. Haya, asante sana. Huyu anasema mimi natumia mitandao ya kijamii kujifunza, kupata habari na kuwasiliana, lakini pia kuweza kufanya kazi. Shukrani sana. Huyu anasema habari hapo mjengoni, tupo pamoja mwanzo hadi mwisho. Haya, wanasema habari dada, mi natumia mitandao ya kijamii kupata habari, kupata burudani na kuwasiliana. Huyu anasema tuko pamoja sana hapo studio. Tupo tunapata elimu nzuri. By Hamidu Mfaki, anapatikana maeneo ya Tumbe Nyikani. Shukrani sana Hamidu kutoka maeneo hayo. Anasema tuko pamoja sana dada Rei. By Anti Mchanga kutoka maeneo ya Kinoe Raikani. Shukrani sana Anti Mchanga kutoka maeneo hayo ya Kinoe Raikani. Na msikilizaji, hizo ndio jumbe ambazo zimeweza kunifikia hapa studio kwa muda huu. Huyu anasema asante sana kwa kutujuza jinsi ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Huu ni Mustafa, hajasema anapatikana wapi. Huyu anasema tuko pamoja sana dada Rei, asante sana. Huyu hapa anasema jamani, tupunguzeni kuchezea mitandao kwani muda mwingi anasema tupunguzeni kuchezea mitandao ya kijamii kwa muda mwingi. By Masudi J, anapatikana maeneo ya Roho Ina Mengi. Shukrani sana Masudi J kwa ushauri huo ambao umeutoa, ambao unaendana kabisa na kile ambacho tunakizungumzia leo katika mada yetu hii. Na msikilizaji, ni kwamba kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza mwanasaikolojia, lakini pia tufahamu tu kwamba kuna mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unaepukana na changamoto ya afya ya akili kutokana na matumizi ya muda mrefu ya mtandao wa kijamii pamoja na internet. Na mbinu hizo ni pamoja na kuweka muda wa kila siku kuweza kutumia simu katika mpangilio maalum, uwe na muda maalum wa kuingia kufanya kuperuzi mitandaoni, lakini pia uwe na muda wa kupumzika kama ambavyo Shabani hapa amesema kwamba akitoka kwenye mitandao ya kijamii basi moja kwa moja anakwenda katika kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo uwe na muda wa kupumzika ambao utaipa nafasi akili yako kuweza kufikiri mambo mengine nje na kile ambacho unakiona katika mitandao ya kijamii au kile ambacho unakifanya katika internet. Lakini pia unatakiwa kupanga muda bila skrini. Kuepuka skrini kabla ya kulala na wakati wa chakula au muda wa familia. Kuna mtu hivi Shabani na pamoja na Omar, niwaulize hili swali kwanza. Kuna baadhi ya watu haswa wanaume na wadada pia wapo, unakuta yupo labda na familia yake au na marafiki wanapiga story, lakini yeye yuko busy na simu. Kwa upande wako wewe Shabani, inakuwa kama hivyo? Inakuwa kama hivyo?
Asante, mimi nimesema kuna ratiba ambayo ni mpangilio, lakini swala lako ni zuri la msingi kabisa. Kuna watu hapo design, hata mtu muda wa kula anakuwa anakosa, anakula, yani anakula lakini yuko busy na simu.
Yeah. Busy na simu.
Ni muda wa kulala, lakini siwezi kulala kwanza, leo kuna lisali moja kwanza niko busy na simu.
Mpaka aperuzi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuwa vipo, cha msingi kama ulivyosema ni kujipangilia tu sie wenyewe.
Lakini we kwa mfano hapo Shabani ukawa unaongea na mtu alafu yuko busy na simu, yani unamchukulia katika namna gani?
Unachukulia kama inakuwa ni kama inaleta picha ambayo kwa si mzuri, kama ni dharau fulani hivi.
Kama anakudharau.
Manake kama nakudharau kiasi fulani, manake nimeacha muda wangu mimi nataka kuzungumza na wewe. Lakini kweli tunaongea, lakini akili yako moja kwa moja ile kwenye iko busy kwenye simu. Sio kama imetulia kwa ajili ya kunisikia kile ambacho kwa nimekusudia. Kwa moja kwa moja inakuwa ni kama dharau fulani hivi kwa kweli.
Omar, ulishakutana na mtu wa namna hiyo au wewe ndio mtu wa namna hiyo?
Naam. Mi mwanzo ilikuwa ndo kama hivyo, hata muda wa kula mi mwenyewe hata nikiwa peke yangu nakuwa nakula huku afu huku, yani takriban kwamba chakula kinachukua dakika 5 basi kinaweza kikafikia dakika 15.
Kwa ajili ya
Yani huku niko kwenye chakula, huku niko kwenye mtandao.
unaperuzi. Okay.
Naangalia kumeingia kitu gani kwa muda huu. Kwa hiyo baadaye nikaja nikajua kwamba si kitu kizuri ambacho nakifanya.
Basi sasa.
Kwanza natakikana kumbe nile chakula kwanza, halafu nikishamaliza, kwa sababu kama uko bize na chakula kiko huku, hujui mdudu ambaye atakuwa anaingia huku, kwa sababu macho yako yote yako kwenye simu unaperuzi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unatia mkono huku, hujui kitu ambacho kimepita ama kimeingia. Kwa hiyo si jambo zuri, niseme hivyo.
Naam, huyu yeye anasema hongera sana kwa namna ya kutoa tahadhari dhidi ya matumizi ya mitandao ya kijamii by Yahya Saidi kutoka maeneo ya Tumbe Mdondoni. Anasema tuweni na tahadhari jamani. Ameweza kusema kwamba tuwe na tahadhari katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Na msikilizaji, niseme tu kwamba mpaka sasa hatuna la ziada. Tunafikia tamati ya kipindi chetu. Kwa upande wako Shabani, una kipi cha kuambia ama cha kumwambia msikilizaji juu ya mada yetu ya siku ya hii leo kwa kutamatisha na kwa ufupi tu?
Niwaambie tu msikilizaji wetu ama vijana wenzangu ambao kwa wanadili sana na mitandao ya kijamii. Mitandao ina fursa.
Okay.
Kwa hiyo tutumie mitandao kwa ajili ya kujifunza suala zima la kielimu, tunaweza kujiongezea elimu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara inakuwa ni fursa kujiongezea pato lao katika suala zima la kiuchumi. Kwa hiyo tudili zaidi katika masuala mazuri, manake kadri mtakavyo mtandao unavyotaka kwenda nao mwenyewe, ukitaka kwenda masuala mabaya na kufundisha mabaya, lakini pia ukitaka kurithi mazuri kwenye mitandao unaweza kuyapata kwenye mitandao.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni wasihi tu vijana tujikite zaidi katika masuala ambayo kwa yanatuongezea kitu fulani kwenye masuala mazima ya matumizi ya internet.
Omari.
Mi nizungumze sana, niseme ni washauri wale ambao wanaanza sasa kuitumia mitandao ya kijamii, kwa sababu wanapotaka kuitumia mitandao ya kijamii wajue kwamba wanaitumia kwa lengo gani.
Okay.
Kwa hiyo wasije kuenda kwenye kama yale magrupu ambayo tunasema kwamba unakutia humo, baada ya watu kufanya mambo ya maana wanaingiza MB, lakini wanatumia mambo ambayo hayana tija yoyote. Mwisho wa siku ni ugomvi ama kutiliana, kuharibiana siku, tuseme hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo niwaambie tu wajitahidi sana wanapotaka kuingia, basi watafute wale watu ambao ni wajuzi zaidi wa ile fani ili kuweza kuwaelekeza zaidi.
Naam, asanteni sana wageni wangu hapa studio katika elimu nzuri ambayo umeitoa, ambayo itakwenda kuwa msaada mkubwa sana katika jamii zetu, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa vijana unakuta kuna mwingine yani anatumia internet, anatumia simu, yani kuna mwingine bila kwa siku akiwa hana bando anaweza hata akapata homa. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo inatakiwa tujipangilie katika kuhakikisha kwamba tunatumia mitandao ya kijamii kwa siku mara ngapi, na haswa unakwenda kufanya nini, kama kile ambacho wageni wangu wameweza kukizungumza, unakwenda kufanya nini. Lakini tuepuke kuweza kuposti ama kushare maudhui ambayo yanakuwa ni nje ya maadili. Naam, msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi tamati, lakini pia shukran za dhati kabisa zikuende wewe ambaye umeweza kutuma ujumbe mfupi hapa studio kuweza kushiriki nasi katika taarifa ambazo tumekufikishia. Kwa niaba ya timu nzima ya kipindi hiki, akiwemo Ali Masudi Kombo, bila kumsahau Muyaba Kombo, Shabani Ali, Esau Simon Kalkubila, Abubakar Ali. Langu jina ni Rehema Ramadhan Saidi. Lakini pia shukran za dhati kabisa ziende Tech Media Convergency ambao ndio wadhamini wa kipindi hiki, ambao ndio wadhamini wakubwa kabisa wa kipindi hiki, lakini pia wakishirikiana na ufadhili wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kwa kushirikiana na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Na kufikia hapa tunakuwa hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Kwa heri, kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa 97.4 Radio Jamii Micheweni.
Je, unapenda kuwa mwandishi wa habari? Unataka kuwa mtangazaji, producer au content creator? Chuo cha Victoria Institute of Science and Technology kilichopo Machomane Chake Chake Pemba kinakuletea kozi fupi ya uandishi wa habari ndani ya miezi 3 tu. Utajifunza Introduction to Broadcasting, Radio and TV Programming, News Writing, Editing and Reporting, Content Creation, Script Writing, bila kusahau Digital Journalism pamoja na Social Media Management, yani full package. Vile vile utapata kujifunza sheria na maadili ya vyombo vya habari, yani media law.